Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyo ada kipindi hiki mtazamaji, tunakutana hapa na kuelezana masuala kadha kadha yanayohusiana na sekta ya usafiri ardhini hapa nchini. Nikukumbushe tu, LATRA inadhibiti sekta kuu tatu ambazo ni sekta ya usafiri wa barabara, sekta ya usafiri wa reli pamoja na sekta ya usafiri wa waya. Katika kipindi hiki cha leo, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu amefungua rasmi mafunzo kwa wanachama wa SACCOS ya wamiliki na madereva wa bajaji na bodaboda mkoani hapa.
Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru na kutoa pongezi za dhati kwa watoa huduma wa bajaji na bodaboda kwa kukubali kwenu kushiriki na kuanzisha chama cha ushirika. Hongereni sana. Chama hiki kinachowaunganisha pamoja katika kujiletea maendeleo yenu, tena maendeleo endelevu. Nawashukuruni nyote kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya na leo kuanzishwa rasmi kwa SACCOS yenu. Nimeambiwa mmepata kujengewa uwezo mkubwa kule chuo cha ushirika Moshi. Mmepata viongozi mbalimbali waliobobea katika kutoa mada na hakika kwamba nyote sasa mmekuwa walimu na mmeiva vizuri sana. Mategemeo sasa yangu kwamba yale tuliyokubaliana ambayo ameyasema kaimu mkurugenzi mkuu na ameyasema katibu wa CCM wa wilaya hapa kwamba ndiyo itakuwa kamba yetu ya umoja wetu, ya mshikamano wetu mkoani Kilimanjaro, haitakatika tena. Napenda pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa udhibiti na usafiri wa ardhini LATRA ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu vijana, nipende kuchukua pia nafasi hii kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa kwa umahiri mkubwa na jemedari wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikiweka mazingira mazuri kwa ajili ya sekta mbalimbali kukua na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Serikali imeweka mikakati na mipango mbalimbali ikiwa ni pamoja na sera, sheria, miundombinu na programu za kuwajengea uwezo na kuwawezesha wananchi kupitia sekta mbalimbali ili kuinua hali zao za kimaisha na kuchangia kwenye pato la taifa. Kutokana na fursa hiyo, wananchi katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na watoa huduma wa usafirishaji mmeendelea kuongezeka na kutoa mchango wenu unaotambulika katika kuchochea maendeleo ya nchi yetu kwenye halmashauri zetu na kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, Daktari Samia Suluhu Hassan anajua kama kuna watu mahiri wanaoendesha bajaji, anajua kama kuna watu mahiri wanaoendesha bodaboda, anafahamu, na ndio maana kila anapozungumza anawasemea. Hasa na nyie leo SACCOS yenu sasa inajulikana, na nimeambiwa kwamba mstahiki meya na mkurugenzi wake wametoa ofisi kwenye jengo la manispaa ya Moshi ili muanzie kufanya kazi. Hasa haya mambo yote mazuri yanafanywa na serikali ya awamu ya sita ya kiongozi mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa nyinyi watu wa Kilimanjaro mmekuwa wa kwanza kuonyesha mfano.
Kwa hiyo tuendelee kuwaonyesha mfano na wengine waje waige hapa, kama tulivyoanza huko mwanzo kwenye elimu, kwenye mambo mengine, na sasa pia twende kwenye utaratibu wa SACCOS zetu.
Naye mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA Bwana Johansen Kahatano alizungumzia historia ya usafiri huu wa bajaji na bodaboda hapa nchini hadi kufikia leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa mkoa, nichukue nafasi hii kwanza kushukuru wewe mwenyewe, ofisi yako, kwa maana serikali, Chama cha Mapinduzi, wanachama wa umoja wa bajaji na pikipiki manispaa ya Moshi kwa kutuunga mkono kwenye safari ya mabadiliko kwa hawa vijana wa pikipiki na bajaji. Nitaanza mbali kidogo tulikotoka huko nyuma. Huduma hii ya usafiri wa pikipiki na bajaji, hasa pikipiki, iliingia nchini mwaka 2006 zaidi na 7 na 8 na 9. Kipindi hicho, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu walikuwa wananunua pikipiki dukani, anaingia barabarani moja kwa moja. Pikipiki haina plate number, haina bima na wao hawana leseni. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu fulani ambayo ilikuwa ilijitokeza katika kipindi hicho 2006 na 7 na 8. Mimi nakumbuka nilikuwa RTO kipindi hicho, ilikuwa kwenda kuwakamata hao ambao wanavunja sheria lazima uende na SMG 2. Vinginevyo inakuwa ni vita tu. Mtapigana huko, watapiga gari ya polisi na vitu vingine. 2009 serikali ikaamua kurasimisha hizo huduma, kwa maana kufanya marekebisho ya sheria ili zenyewe zitambulike kama huduma za kibiashara. 2010 tukatunga kanuni za kusimamia eneo hili. Kwa hiyo tukaanza kuwadhibiti LATRA, wakati huo SUMATRA ikaanza kuwasimamia na kuwadhibiti. Lakini nimekuwa ni bahati mbaya toka kipindi hicho mahusiano kati ya ile kundi la wasafirishaji na mamlaka ya serikali kwa maana SUMATRA, LATRA na polisi yamekuwa ni mahusiano ya makabiliano zaidi. Kwa hiyo tumekuja na mfumo mpya ambao tungependa tuwe na mahusiano ambayo ni wezeshi zaidi, kwa maana tuwaweke pamoja hawa vijana kupitia mifumo ya ushirika ili waweze kubadilisha maisha yao, kwanza kijamii, pili kiuchumi. Kwa hiyo tunaamini kupitia SACCOS ambayo kwa maana hii Manispaa ya Moshi ndiyo eneo la kwanza ambako tunafanya majaribio haya. Kwa hiyo tunaamini chini ya umoja huu ambao kimsingi ni wa kisheria zaidi, wataweza kupata elimu ya usalama barabarani, elimu ya ujasiriamali, lakini pia kuwa na uwezo wa kukopesheka kupitia michango yao ambao wataifanya au hisa ambao wataitoa kwenye SACCOS. Na kwa upande wa mamlaka tumekuwa na habari zaidi. Mwezi uliopita tumerekebisha kanuni zetu kwa ajili ya kutambua umoja kama huu wa SACCOS kama mawakala wa mamlaka kwa kukata leseni. Kwa hiyo tutaanza na SACCOS ya Manispaa ya Moshi kama wakala wa mamlaka, na kupitia wakala huo watapata commission ambao itaenda kujenga mfuko wao. Ni kwa bahati mbaya mchakato wa kufahamu commission itakuwa na asilimia ngapi ya ada ya leseni haujakamilika, kwa sababu lazima uende kwenye bodi tupate approval, alafu ndio kuongea. Lakini ni kwamba nia ipo kwamba huu umoja lazima utakuwa na kianzio fedha ambayo zitatokana na ada zenu wenyewe ambazo mtakuwa mnalipa kila mwaka. Mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, jana Wenyewe watupigie hesabu hawa vijana kwamba kama wataweza kuweka labda akiba shilingi 500 kwa siku kwenye umoja wao, ndani ya mwezi mmoja wanaweza kupata bajaji mpya nafikiri nne. Kwa hiyo kwa shilingi 500 bajaji 4 mpya. Kwa maana kwamba sasa tunaenda kuzalisha wamiliki wa bajaji, tunaenda kuzalisha ajira mpya kwa ajili ya hawa vijana. Kwa hiyo kwa hesabu hiyo manake wakiongeza michango kwa 1000 inakuwa bajaji ngapi? 8. Kwa mwaka inakuwa ngapi jamani? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi umoja huu unavyoweza kubadilisha maisha ya hawa vijana. Unaona? Kwa hiyo tunataka tuwe na mahusiano ambayo yana manufaa ya kiuchumi, na tunaamini kupitia umoja huu watakwenda sasa kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kuwa waajiri, lakini pia atakuwa na mipango mingine tofauti na ya usafirishaji. Kama mmoja atakuwa na fedha ya kutosha, ni rahisi kutoka kwenye umoja wenu mkapata mkopo, mkenda kufungua mashamba, na serikali ina mpango huo, ile block farming na Mheshimiwa Bashe kila siku naihubiri. Kwa mtakuwa na uwezo sasa kwamba pesa ipo, mnaamua sasa tunakuwa na mradi mwingine tofauti na usafirishaji, tunakwenda kwenye eneo jingine la kiuchumi. Lakini bado kwa mtu mmoja mmoja, kwa kuwa mtakuwa na fedha, ni rahisi hata hii shida ndogo ndogo za kijamii, unauguliwa, iwe ni mme ni mke anataka kufanya upasuaji, ni rahisi kwenda kwenye chama ukapata mkopo wa haraka, 200,000, 300,000, 500,000, huwezi kukosa. Mtoto ameshindwa kwenda shule, umekuwa maada, bado umoja unataka kudhamini, ukaenda ukakidhi shida zako. Unataka kwenda benki kuchukua mkopo, chama au umoja unaweza kukudhamini ukapata huo mkopo, na umoja ukaenda kusimamia, kwa sababu mtakuwa na akaunti benki, michango inaingia kila mwezi, inaonekana. Kwa hiyo benki haiwezi kuwa na shaka yoyote kwamba haitalipwa. Pesa yenu iko kule, wanaiona inavyoendelea kuchangwa na kuongezeka. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kimsingi ni wezeshi kwenu, ambayo ningependa kama tulivyoanza tuyapokee vizuri.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro Bwana Jonathan Mabia alikuwa na haya ya kusema.
Kwamba SACCOS hii isituongoze tu kwenda kuwa na bajaji nyingi zaidi. Tunajua umri unatuacha, tunahitaji kuwa na vyanzo vipya vya mapato. Tukaitumie SACCOS hii kama ukombozi kwetu au njia mbadala ya kuanzisha shughuli mpya za kiuchumi kwa ajili yetu na familia zetu. Kipekee ni wasihi wasafirishaji kuendelea kutii sheria bila shuruti na kutoa ushirikiano kwa jeshi letu la polisi na LATRA. Tukiwapa ushirikiano tukawafanya marafiki, hakika kazi yetu hii ni nyepesi kwenu na kwao pia katika kusimamia na kushughulikia sheria zilizopo. Niwaombe sana tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake na kuwatumikia Watanzania katika kuhakikisha Tanzania mpya inaonekana na maendeleo yanakuwepo kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ACP Simon Maigwa alisisitiza masuala yafuatayo.
Awali ya yote, ningependa kutoa pongezi kwa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Kilimanjaro, kamati ndogo ya utendaji na uongozi wa LATRA kwa kuratibu mchakato wa uanzishaji wa hii SACCOS.
Pongezi kwa wamiliki wa madereva bajaji pikipiki kwa kuitikia wazo hili na kutenga muda kwa ajili ya haya mafunzo. Kuwaasa kuwa pamoja, kushirikiana na kuwa waaminifu wawapo kwenye huo umoja. Manake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kutekeleza majukumu yao ya udereva na usafirishaji kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza matumizi sahihi ya barabarani. Vijana kujiepusha na vitendo vya ukiukwaji wa sheria ikiwemo uendeshaji wa vyombo vya moto visivyo na usajili, kuzidisha abiria maarufu ubebaji wa mishikaki na kidari, vyombo kutokuwa na bima, kutokuvaa kofia ngumu helmet, kuyapita magari mengine sehemu isiyoruhusiwa wrong overtaking, mwendo kasi, ulevi, kutokujihusisha na uhalifu mfano ukwapuaji wa mali za watu kama mikoba ya kina mama, kubeba mali za wizi, usafirishaji wa madawa ya kulevya, bangi na mirungi. Pongezi kwa mara nyingine na kuwatakia mafanikio mema wanapoanza safari hii ya kujiongezea kipato kupitia njia ya SACCOS. Kwa hiyo sisi kama walezi wa hii SACCOS niombe sana muwe sehemu ya ulinzi wa mali za raia na mali zao, kwa sababu nyinyi mnatembea usiku na mchana. Lakini nikiangalia viongozi mlioko mbele yangu hapa, kuna bajaji nyingi kiasi ambacho nadhani LATRA, kwa sababu mpo hapa, tutengeneze mfumo ambao wao kila mtu atapata eneo lake sahihi kuliko kuanza kufukuzana barabarani.
Naye mratibu wa usafiri wa bajaji na bodaboda kutoka LATRA Bwana Jonathan Kitururu anazungumzia kuhusiana na lengo la mamlaka kufuatia uanzishwaji wa SACCOS hii.
Leo tuko mkoa wa Kilimanjaro na dhumuni la sisi kuwepo mkoa wa Kilimanjaro ni kuhudhuria katika uzinduzi wa mafunzo ya vijana waendesha pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu au bodaboda na bajaji. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo yamelenga kuwapa elimu juu ya kujiunga katika vikundi vya SACCOS au kikundi cha SACCOS. Lengo hasa ni kuwaunganisha vijana pamoja. Kama tunavyofahamu, azma ya serikali ya awamu ya sita ni kuwawezesha vijana kujiinua kiuchumi, lakini hasa katika vikundi mbalimbali. Na sisi kama mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini hatujawa mbali katika hilo. Kupitia kanuni zetu zina marekebisho kidogo, na marekebisho yaliyoboreshwa yamejikita zaidi kuwawezesha vijana hawa kuweza kujidhibiti wenyewe kupitia umoja wa vikundi mbalimbali. Mkoa wa Kilimanjaro, katika adhima hiyo, mkoa wa Kilimanjaro wameshaanza na wameanzisha SACCOS na leo ndio ilikuwa uzinduzi wa SACCOS hiyo. Kwa hiyo walikuwa wana session ya mafunzo kwa lengo la kujua namna bora kwa lengo la kujua namna bora ya utendaji wa hivi vikundi. Kama mamlaka tumedhamiria kutumia vikundi hivi, na kupitia vikundi hivi waendesha pikipiki hao watajihudumia wenyewe kwa kujipatia leseni wenyewe, lakini pia na shughuli nyingine mbalimbali za udhibiti zitafanyika kupitia vikundi hivi. Kupitia vikundi hivi niseme tu ya kwamba kuna commission ambayo itapatikana kutoka katika zile leseni zao. Kwa hiyo watanufaika kupitia commission hiyo ambayo ni asilimia ambayo mamlaka itaidhinisha. Kwa sasa tuko katika mchakato wa hatua za mwisho za kufikia maamuzi ya kwamba watapata commission kiasi gani, lakini watapata commission fulani kutokana na leseni zao. Kwa hiyo itarudi kiasi fulani kwa ajili ya kuwasaidia kuendesha ofisi zao na shughuli zao za kila siku. Lakini pia SACCOS hiyo wataendelea na shughuli nyingine kama inavyofahamika, shughuli za SACCOS ikiwemo kuweka pamoja na kukopa. Kwa hiyo tuna imani kupitia SACCOS au vikundi hivi watainuka kiuchumi na kufikia katika viwango vya juu. Zoezi hili limeanzia katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini tutazunguka. Lengo letu kama mamlaka ni kufanya kutoa leseni au kupitia vikundi. Kwa hivyo litazunguka katika mikoa yote nchini na katika halmashauri zote nchini. Kwa hiyo mkoa wa Kilimanjaro umetumika kama mkoa tu wa mfano, lakini baada ya hapa na mafanikio tutazunguka katika mikoa mingine yote iliyobaki. Nitoe rai tu kwa wamiliki lakini waendesha pikipiki za magurudumu mawili na matatu ya kwamba katika kipindi hiki cha mpito bado taratibu zetu za kisheria na kanuni zinaendelea kama kawaida. Hivyo vyombo hivi bado vinatakiwa kuendelea kuwa na leseni halali ambazo kwa sasa ofisi zetu kote nchini katika mikoa 26 zinapatikana za huduma zetu za utoaji wa leseni za LATRA. Lakini vile vile wazingatie masharti ya zile leseni zao.
Masharti kama inavyofahamika ya kwamba pikipiki za magurudumu mawili ni lazima msafirishaji pamoja na abiria wake wawe na kofia ngumu. Kwa hiyo pikipiki inatakiwa iwe na kofia mbili ambazo ni zile kofia ngumu. Na hii ni kwa abiria pamoja na dereva wake. Na swala la kuzidisha abiria labda nilizungumzie pia, ambalo linaonekana pia ni usumbufu mkubwa na ni changamoto katika nchi yetu bado. Kwa pikipiki za magurudumu mawili utaratibu ni abiria mmoja pamoja na dereva. Kwa hivyo tulizingatia sana hilo, lakini katika pikipiki zile za magurudumu matatu nazo kulingana na recommendation ya watengenezaji wasizidishwe abiria. Maana zipo pikipiki ambazo zinabeba kama daladala. Kwa hiyo niombe tu wale wasafirishaji wajitahidi, lakini katika hilo sambamba, katika hilo pia nitilie mkazo wa kufanya shughuli zao kwa mujibu wa taratibu. Usafiri huu ni usafiri wa kukodi. Kwa hiyo zingatie masharti ya leseni zao, wao ni wa kukodiwa katika vituo vyao ambavyo wamepangiwa na sio kutoa huduma kama daladala. Kwa changamoto kubwa tuliokuwa nayo sasa hivi ni waendesha pikipiki za magurudumu matatu kutoa huduma kama daladala, wanaingilia aina nyingine za usafiri ambazo tunadhibiti. Kwa hiyo niwaombe sana waendelee kufuata masharti ya zile leseni zao, kuwepo katika vituo na kukodiwa. Lakini jambo jingine kwa usafiri wa pikipiki za magurudumu mawili ni kwa ajili ya usalama wao, hili ya kwamba wahakikishe pia wanakuwa na vile viatu vya usalama, viatu vigumu vile kwa ajili ya usalama wao tu, viakisi mwanga ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kutoa ushirikiano, kuonyesha ushirikiano kwa mamlaka, lakini na taasisi nyingine ambazo tunashirikiana nazo ikiwemo jeshi la polisi, kuhakikisha ya kwamba tunazidi kuwa salama na kuondoa taswira ile iliyojengeka kwa wengi ya kwamba waendesha pikipiki ni wakorofi, na mpaka kwa maeneo mengine inaonekana ya kwamba kuna hospitali, katika hospitali kuna vyumba maalum vimetengwa kwa ajili ya waendesha pikipiki. Kwa hiyo nafikiri tutakapoweza kujidhibiti wenyewe na kujicontrol wenyewe, hiyo hali itaondoka na wala hatutakuwa na mtazamo huo katika jamii zetu zinazotuzunguka.
Nao wanachama wa SACCOS hii walikuwa na haya ya kusema.
Mimi kama mwenyekiti nimelipokea jambo hili na mamlaka imekwenda mbali. Mpango uliopo baada ya kukamilika kwa SACCOS wanatukabidhi moja kwa moja mamlaka ya kukata stika hizi za LATRA. Kwa tuna wajibu mkubwa kutekeleza agizo hili la serikali. Sisi kama vijana tumelipokea kwa nguvu zote na tuko tayari kulifanyia kazi. Yamezungumzwa mambo mengi sana na viongozi, ni wajibu wetu sisi kuyatekeleza yale yote ambayo yamesemwa ndani, akiwemo mkuu wa mkoa. Lakini zaidi pia mkuu wa mkoa kwenye mazungumzo yake ametuasa sana juu ya kufanya mambo yanayofaa kwenye jamii. Lakini zaidi ni waase vijana wenzangu wa bodaboda na bajaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na taasisi hii ya LATRA ina nia thabiti ya kuwasimamia bodaboda na bajaji kwenye sekta hii ya usafirishaji. Kwa sisi tuna wajibu wa kupokea maagizo na namna bora ya ufanyaji wa kazi zetu. Haiyamkiniki kwamba kila mmoja amezaliwa tu kuendesha bodaboda au kuendesha bajaji. Jambo hili linafanyika ili at least sasa tutoke hapa tulipo na kwenda kwenye stage nyingine. Tunategemea kupata watu wenye maendeleo tofauti na vyombo hivi vya moto vilivyo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti naipongeza sana serikali, lakini mamlaka kwa ujumla kwa kitendo hichi cha sisi kutupa nafasi ya kuwa ni sehemu ya wao kwenye utendaji wa kazi zao, kwenye kazi tunazozifanya kila siku. Niwashukuru sana na tuko tayari kutekeleza agizo hilo. Asanteni sana.
Na hapa sasa hivi kwa mkoa wa Kilimanjaro tumeweza kupata fursa ya kuweza kufunguliwa SACCOS kwa ajili ya waendesha pikipiki na waendesha bajaji. Mimi nikiwa kama mmiliki, matarajio yangu ni kwamba kuhakikisha ninajiunga kwenye hii SACCOS tayari, kwamba kwa sasa hivi mimi tayari ni memba. Ina maana nitakachokuwa nimekifanya pale ni kuhakikisha nafanya kuongeza mradi mkubwa, labda nipate kuweza kununua bajaji. Ningependa kuwashauri washiriki wenzangu ni kwamba wasiishie tu kwenye pikipiki pamoja na bajaji, ni kwamba hata kama watapata fursa nyingine ili kuweza kutanua wigo, ni kuhakikisha kwamba wana manage fedha vizuri kwa ajili ya biashara nyingine kama kufanya huduma ya kilimo. Sasa hivi vilimo pia navyo vinalipa, na tusijaze tu barabarani pikipiki nyingi, bodaboda nyingi, hapana. Inabidi tuende pia kwenye program nyingine kama za kilimo pamoja na ufugaji. Hiyo pia inaweza ikawa imetusaidia ili kuweza kuongeza pia pato la jamii na kuweza kuhakikisha tunaajiri vijana wengi kupitia hii SACCOS. Asante.
Awali yote kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku njema ya leo. Leo tumekuwa na uzinduzi mzuri kabisa wa SACCOS yetu Ya madereva bajaji pamoja na wamiliki wa bajaji na bodaboda. Namshukuru Mungu sana. Nipende tu kusema kwa kweli serikali imetukumbuka na jambo ambalo tulikuwa tunaomba muda mrefu sana. Kwa kupitia mamlaka ya LATRA wametukumbuka serikali na wametuanzishia SACCOS kwa nguvu kubwa. Tumekuwa tukiomba Mungu na tunamshukuru Mungu ametupa hii nafasi sisi kama wilaya ya Moshi mjini kuwa pilot kwa ajili ya kuanzisha hii SACCOS ya wamiliki na waendesha bajaji na bodaboda mkoa wa Kilimanjaro. Nitumie nafasi hii kuishukuru sana mamlaka, kwa kweli wamekuwa pamoja na sisi. Mkurugenzi wa LATRA Tanzania amekuwa akija, tumefanya vikao na sisi mara nyingi. Nitumie fursa hii kumshukuru sana yeye mwenyewe pia kwa kutenga muda wake. Hali kadhalika pia nishukuru serikali kwa ujumla. Kwa kupitia SACCOS hii mimi binafsi pia ninashukuru Mungu nitanufaika, nitatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pengine namiliki bajaji moja au mbili, lakini kupitia SACCOS hii pia nitakuwa na nafasi ya kupata bajaji nyingine mbili, tatu na kuendelea. Ni jambo la kipekee sana pia, na niendelea kusema pia naendelea kumshukuru Mungu sana. Nipende tu kutoa rai, nipende kutoa wito kwa wale ambao bado hawajapata fursa na nafasi hii ya kujiunga na SACCOS hii. Milango iko wazi. Hii imekuwa ni kama sisi tumekuwa kama tu ni tayari tumekuwa kama vile ni muundo. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi pia kuachia wengine ambao watakuwa wanapenda kujiunga na sisi, tutatoa nafasi, watajiunga. Wale ambao ni wamiliki na waendesha bajaji na madereva wa bodaboda watajiunga kwa SACCOS hii na itakuwa na mafanikio makubwa. Kikubwa ni uaminifu, kikubwa ni uzalendo, kikubwa ni kufuata yale ambayo tunafundishwa. Tunatazamia kwanza elimu yetu kesho kutwa Jumatatu. Kwa hiyo yale tutakao kuwa tumeyapata kwenye elimu yetu tutayafanyia kazi na tutaendelea vizuri, na nina imani tutafika mbali na tutakuwa na mafanikio makubwa kupitia SACCOS hii. Asante sana.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa ikisisitiza sana katika kuwawezesha wajasiriamali pamoja na vijana ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na hii leo LATRA, jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa sekta ya usafiri ardhini wameshirikiana na kufanikisha swala hili la uundwaji wa SACCOS hii ambayo kiukweli inaenda kukwamua maisha ya vijana hawa hapa mkoani Kilimanjaro. Kufikia hapa mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku ya leo hakina la ziada. Ni kusihi tu uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama inavyorindima kwenye runinga yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, nikutakia usiku mwema usio na bugdha. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe.